Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yetu pendwa Al-Hidaya, leo tunaendelea na somo letu la islahu nafsi wal qalb, kutengeneza nafsi pamoja na kutengeneza moyo. Wa an Muhammad ibn Ishaq qal, na imepokewa kutoka kwa Muhammad ibn Ishaq amesema, auha Allahu ta'ala ila Musa alayhi salam, amepeleka wahai Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka kwa Nabiullahi Musa alayhi salam, akamwambia, ya Musa qul li ibadi, ewe Musa sema kuambia waja wangu, man kanat sariratuhu mithlu alaniyatuhu fahuwa mu'minun haqqan, yule ambaye iwe siri yake ni mfano wa dhahiri yake, basi huyo ni mu'mini wa kweli. Wa man kanat sariratuhu ahsanu min alaniyati fahuwa waliyi haqqan, na yule ambaye siri yake ni nzuri zaidi kuliko dhahiri yake, huyo ni walii wangu wa kweli. Wa man kanat sariratuhu sharran min alaniyatihi fahuwa aduwi, yule ambaye siri yake ni mbaya kuliko dhahiri yake, basi huyo ni adui yangu. Nini maana ya maneno haya? Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia Nabiullahi Musa alayhi salam, waambie waja wangu, yule ambaye siri yake ni mfano wa dhahiri yake, basi huyo ni muumini wa kweli. Yaani yale mambo ambayo anayoyafanya kwa dhahiri, basi hata akiwa yuko peke yake hufanya kama vile aswali hata kama haonwi, afunga hata kama haonwi, atoa sadaka akiwa peke yake, wakati wa usiku anaenda akasimama akafanya ibada, basi huyu ni muumini wa kweli. Lakini yule ambaye siri yake ni nzuri zaidi kuliko dhahiri, akiwa yeye yuko peke yake humuogopa Mungu zaidi kuliko akiwa na watu, na hufanya ibada nyingi akiwa yuko peke yake, akiwa haonwi, kuliko akiwa na watu. Basi asema huyo ni walii wangu, ni mpenzi wangu kwa haki. Na ndugu zangu, hapo ndio mahali pa kushikilia. Leo katika vitu vilivyopotea ni mtu kufanya ibada akiwa peke yake. Watu wengi hufanya ibada za dhahiri tu. Ndugu zangu, ibada zile za dhahiri hazikupandishi daraja wewe. Na uwe na ibada ambazo hakuna mtu yoyote anayeziona ila ni Allah peke yake. Hapo unanunua urafiki na Allah Subhanahu wa Ta'ala, unakuwa wewe ni mpenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, unakuwa wewe ni walii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini yule ambaye siri yake ni mbaya kuliko dhahiri yake, huyo anasema Mwenyezi Mungu kwamba huu ni adui wangu wa haki. Na hapo ndio watu wengi wanaonekana mbele za watu na makoti, ni wacha Mungu, vilemba viwili vitatu na nini, misikitini hawakosi, lakini akiwa peke yake swala zinaweza zikampita mpaka tatu. Anakuwa kwenye vikao sijui vya nini, anakuwa kwenye kazi zake, basi swala zinapita. Na wakati ule akiwa peke yake ndiyo hana ibada yoyote, hana swala ya dhuha huyu, hana qiyamu laili, hana saumu za tatawu'i za kujitolea, hatoi sadaka akiwa peke yake, ataka atoe sadaka mpaka zitangazwe. Huyu anakuwa ni adui ya Mungu. Kwa hiyo anasema yule ambaye siri yake ni mbaya sana, mtu ambaye akiwa peke yake anaweza kazini, akiwa peke yake anaweza akaiba, akiwa peke yake anaweza akadhulumu, akiwa peke yake anaweza akasengenya, akiwa peke yake anaweza akafanya jambo lolote, akatazama lolote, basi huyu anakuwa ni adui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zanguni, Tutengeneze nyoyo zetu, tutengeneze siri zetu kuliko dhahiri zetu. Huo ndio ujumbe wangu mfupi kwa leo, kwa macha yatoshe. Wabillahi taufiq, wassalamu alaikum warahmatullahi minkum.